Habari mtazamaji wa Global TV, karibu kwenye habari. Naitwa Joseph Shalua. Msanii wa filamu za kibongo Rachel Haule amefariki dunia. Kifo cha msanii huyo kimetokea Jumatatu Mei 26 mwaka huu saa 2 usiku katika hospitali ya Taifa Muhimbili alipokuwa amelazwa katika chumba cha wagonjwa wanahitaji uangalizi wa karibu, yani ICU, baada ya kujifungua mtoto na kufariki. Rachel amefariki ikiwa tasnia hiyo bado ina machungu ya kuondokewa na mpendwa wao Adam Philip Kuambiana aliyekuwa msanii na mwongozaji wa sinema nchini. Akizungumza na Global TV, mwenyekiti wa Bongo Movie Steven Mengere maarufu kama Nyerere amesema kama wasanii wamepokea taarifa za kifo hicho kwa simanzi na uchungu mkubwa.
Amenipigia simu mume wake. Sasa kwa nini? Akaniambia mke wangu amefariki. Nilichofanya ni kwenda pale kuhakiki. Afika pale
Wapi sasa?
hospitali ya Muhimbili, nikamkuta kweli Rachel ameshafariki. Na kwa bahati mbaya mtoto wake alifariki jana.
Yaani yeye amejifungua
Rachel amefariki kwa operation.
jana usiku.
Amejifungua yeye.
Jana usiku.
Kwa hiyo amefariki yeye na mtoto wake pamoja, lakini alianza kuwa amefariki ni mtoto wake, alafu Rachel akawa amepoteza fahamu. Baada ya kupoteza fahamu, baadaye fahamu ikarudi tena, kurudi akapelekwa ICU. ICU ikabidi tumwache mpaka saa 2, tukaitisha kikao cha wasanii jana hapa Leaders.
Saa 2 usiku.
Kuitisha kikao cha wasanii kujua tunafanyaje program nzima. Program nzima tuliyofanya tukachangishana kama wasanii kujua tunaokoa vipi, kwa sababu siku ya mwisho ni fedha. Baada ya wakati tukasema kwamba asubuhi saa 12 tuweze kuwahi pale hospitali tumuone dokta. Kwa bahati mbaya wakati tunaliwahi hilo tayari kumbe mtu alikuwa ameshafariki jana saa 2 usiku.
My God.
Kwa hiyo wale madokta wakati tunawapigia mpaka usiku wanatuambia anaendelea vizuri, anaendelea vizuri, kutusubiri ili asubuhi tuje ili wapate kujua kwamba tuambia kwamba mwenzenu ameshafariki. Tumeenda kushuhudia kweli maiti, ni kweli Rachel Haule, mwanachama hai wa Bongo Movie, hatunaye tena.
Alisema mwili wa msanii huyo unatarajiwa kusafirishwa Mei 29 mwaka huu kwenda Songea ambapo maziko yanatarajiwa kufanyika huko.
Lakini kikao hichi kinahusu safari. Rachel atazikiwa Songea, yeye na mwanaye kwao.
Nyumbani kwao.
Aidha, wasanii mbalimbali wametoa maoni yao kuhusu kifo cha msanii mwenzao huyo, ambapo wengi wamemzungumzia marehemu Rachel.
Kama ulivyosema kwamba Jumanne tumetoka kumzika ndugu yetu Adam Kuambiana, na leo Jumanne tunapata taarifa asubuhi. Ilikuwa jana tulikutana hapa kwamba mwenzetu amezidiwa, alikuwa ICU Muhimbili baada ya kuwa amefanyiwa upasuaji wakati akiwa anajifungua, hali yake ikabadilika. Sababu kwanza bahati mbaya mtoto alitoka imekuwa bahati mbaya amefariki, na yeye mwenyewe mama mtu akawa hali yake ni mbaya, kwa hiyo akawa amepelekwa ICU. Wasanii wote na watu wote, ni kipindi cha kutafakari sana, na ikiwezekana tuanze kusali.
Hapa atasikia na mjomba wake kwa hapa Dar es Salaam, mitaa ya Sinza. Yeah. Kwa hiyo yeye ndo atakayekuwa ndo mwenye kauli kubwa, sisi tunamsikiliza yeye.
Lakini ya kwake imekuwa ngumu zaidi kwa sababu tumepoteza yeye na tumepoteza mwana, sababu ni mtu ambaye amefariki yeye na mtoto wake, kiasi kwamba inaleta simanzi kubwa sana. Lakini unasema hii ni kazi ya Mungu. Mimi huwa mara nyingi nasema tumuombee dua kwa Mungu, kwa sababu tayari tunasema umeshafika wakati wake.
Hii inabidi watu watambue hilo. Ni msiba wa ghafla sana, kwa maana watu wengine walikuwa hawajui Rachel alikuwa anaumwa au haumwi au vipi. Kiukweli watu wengi wamestuka, nikiwemo mimi, na nimestuka pia kwa sababu ndio tumetoka kufanya movie, mimi na yeye tumetoka kufanya movie, hatuna siku nyingi sana kwa Bagamoyo tumetoka kufanya movie, lakini kabla ya hapo nilipata kuongea na mumewe ambaye ni Sabuda George. Tulipata kuzungumza na yeye kabla ya kufanya movie aliwahi kuniambia, "Mboto, nataka ufanye movie na mke wangu." Nikamwambia haina shida, si ni mjamzito? Akasema ndio. Nikamwambia basi tuvute subira tuache hadi akijifungua. Akasema lolote linaweza likatokea kaka, inabidi tushoot tu sasa hivi hivi ambavyo yeye amekubali na ameelewa, basi tuweze kufanya kazi na tumalize. Nikamwambia tungesubiri kwa sababu akasema kuna mambo mengi unaweza kukuta wakati atakapojifungua mtoto akasumbua, mtoto akawa hivi, lakini kama ni kitu ambacho kilikuwa kinajulikana vile. Mwisho wa siku Rachel ameondoka. Tumemaliza kazi na Rachel amefariki. Ina maana kweli tusingefanya kazi, tusingeweza kufanya kazi na Rachel.
Ni movie gani mlikuwa mnafanya?
Kwa sasa msiba wa marehemu Rachel upo Sinza kwa Remi jijini Dar es Salaam ambapo taratibu nyingine zinaendelea.
Global TV itaendelea kukupa matukio ya kila kinachojiri kuhusu msiba huo. Tunatoa pole kwa wafiwa wote, wasanii, ndugu, jamaa na marafiki. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu Rachel mahali pema peponi. Amina.
Wewe unavuta bangi siku hizi, umechanganyikiwa sio?
Rachel Haule